Tuambia kwamba linamkera, tukimtazama usoni tuamini. Maana sio mtu atuambie linakera sana, lakini tukimtazama huyu. Sasa inakwenda. No problem. Mwaka jana nilitembelea Marekani kule. Akanikaribisha kwenye chakula cha jioni Gertrude Nyerere. Akanikaribisha kwake. Na mnafahamu yuko pale anafanya kazi ya kina mama kwa United Nations. Akanikaribisha kwake, akakaribisha na jamaa wengine. Yuko mama mmoja anatoka Uganda. Katika mazungumzo yule mama ananiambia, mzee, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tulipokuwa katika jumuiya tulikuwa tunawajua Tanzania. Si lazima watuambie. Sisi wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu. Wakenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao. Watanzania hatujui makabila yao hata kidogo. Ilikuwa ni tofauti ya wazi kabisa. Sisi tunasemana kwa makabila au Kenya wanasemana kwa makabila. Unajua huyu Jaluo, unajua huyu Mkikuyu, unajua huyu sijui Mnandi. Watanzania hapana. Ni Watanzania tu basi. Na nilipokuwa nikiwashawishi Kenyatta na Obote tuunganishe nchi za Afrika Mashariki. Safari moja tumekaa Nairobi, naambia hivyo, nyinyi mna matatizo ya makabila. Hapo mna makabila Wakikuyu, Wajaluo, Wanandi, sijui nani. Na nyinyi Kenya na Uganda mna matatizo ya makabila. Sisi hatuna. Tukiungana hivi nchi hizi zikawa moja, ukabila wa Kenya utapungua, ukabila wa Uganda utapungua. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi moja hivi ya East Africa, Wakenya mtajiita Wakenya, mkitutazama hivi Watanzania mkaanza kuzungumza matatizo yenu. Sasa mnasema tuna matatizo, mnatafuta mchawi. Mchawi yule mtamtafuta kwa Watanzania au mtamtafuta kwa Waganda. Nyinyi mtajiita Wakenya. Hamtayatafuta kwa Wakikuyu na Wajaluo, hamtajibagua hivyo. Ndani ya federation hamwezi kujibagua hivyo. Mkajiita sisi Wakikuyu, sisi Wanandi, sisi wa Meru, hata kidogo. Mtakuwa sisi wa Kenya. Mbona Watanzania hawa wanatuonea onea humu, wao wanapata mambo, sisi hatupati. Mtakuwa Wakenya ndani ya muungano. Na Waganda mtakuwa hivyo, mtakuwa Waganda ndani ya muungano wote kwa pamoja. Na Watanzania tutaendelea kuwa Watanzania hivi, lakini kwenu nyinyi ukabila utapungua, Uganda utapungua, Kenya utapungua. Mkiwa nje ya federation, mbaki peke yenu, mtazungumza ukabila wenu tu. Hili ndio nilianza nalo niliposema Zanzibar sasa hivi wanasema sisi wa Zanzibar, sawa sawa, maana wamo ndani ya muungano, wamo ndani ya muungano. Kwa hiyo wanaweza kusema sisi wa Zanzibar, yeye hapa humo ndani ya muungano. Kwa hiyo wale wazimu hapa wanasema sisi wa Tanganyika. Nje ya muungano hamsemi. Nje ya muungano mtasema sisi Wasukuma, sisi Wanyamwezi, sisi Wazaramo. Sasa huyo mama anasema mwaka jana niko pale tunakula, akaniambia hivyo ndivyo tulivyokuwa. Nikamwambia mama, tukiendelea Tanzania kama tunavyoendelea sasa hivi hatutakuwa hivyo. Tutakuwa sawa sawa na nyinyi. Tutakuwa sawa sawa na Uganda, tutakuwa sawa sawa na Kenya. Kwa sababu wameanza kuzungumza watu makabila. Zamani makabila Tanzania tunazungumza kama mtani tu, tunawaambia wewe Mnyamwezi, wewe mtani wangu basi. Lakini sasa makabila yanaanza kuzungumzwa kama sifa, sijui sifa gani. Na watu wote waliofilisika.
Sera kichwani. Mtu akishakuwa kesha filisika, anatafuta legitimacy, uhalali. Kama hawezi kujihalalisha kwa Utanzania, atajihalalisha kwa ukabila, atajihalalisha kwa Utanganyika, atajihalalisha kwa Uzanzibari, atajihalalisha kwa udini, atajihalalisha kwa mkoa. Hawa ni watu waliofilisika.